Kwa maneno mengi sana ambayo yanahusiana na wachezaji muhimu sana ambao klabu ya Simba walikuwa wanawategemea. Tunazungumzia mchezaji kutoka nchini Zambia, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Mchezaji huyu ambaye pia tunakumbuka kwenye timu ya taifa anaitwa na alikuwepo kwenye kikosi cha Zambia ambacho kiweza kufuzu AFCON ya kuelekea nchini Ivory Coast, na tunatarajia atakuwemo ndani ya Ivory Coast, tutamshuhudia ambako Taifa Stars watakuwa wanacheza mashindano ya AFCON. Kwamba zipo tetesi kwamba mchezaji huyu anaachwa ndani ya klabu ya Msimbazi. Na mchezaji mwingine ambaye anatajwa ni mchezaji kutoka Msumbiji. Mchezaji huyu tunamzungumzia mchezaji Jose Luis Miquissone, mchezaji ambaye aliweza kutokea kwenye klabu ya Udisongo kisha kujiunga na klabu ya Simba. Kipindi anatokea kwenye klabu ya Udisongo ni mchezaji ambaye alikuwa anamilikiwa na Mamelodi Sundowns kutoka nchini Afrika Kusini. Sasa baada ya kuweza kujiunga na klabu ya Simba na kufanya vizuri, aliweza kuondoka ndani ya viunga vya Msimbazi kisha kwenda nchini Misri, na huko hakuweza kufanya vizuri, akatolewa kwa mkopo, baadaye akaweza kurudi tena kwenye klabu ya Simba. Lakini inaonekana kwa hivi sasa mara baada ya kurudi ndani ya klabu ya Simba, inaonekana ni mchezaji ambaye kiwango chake kama kipo chini zaidi, na tetesi zipo kwamba tokea Benchika amekuja ni mchezaji ambaye hapewi kabisa nafasi, na muda wote kwenye dirisha dogo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasemekana wamepigwa panga kutoendelea kuwepo kwenye viunga vya Msimbazi, na ili kocha Benchika aweze kuleta wachezaji ambao anahisi wataweza kumsaidia kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu kwa hivi sasa Simba malengo yao ni kuhakikisha wanafika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na tukiangalia kwa saizi wapo nafasi ya 5. Kwa hiyo wahakikisha wanaweza kufanya vizuri kutokana na kikosi chake kinavyoonekana, ni kuleta wachezaji wengine ambao wanahitaji kupambana zaidi. Na ikumbuka hata hapa majuzi msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally aliweza kuzungumza kabisa kwamba Simba tunahitaji kuleta damu nyingine ambayo itakuwa na kiu ya mafanikio na wachezaji waliopo wanatakiwa kupambana. Mchezaji mwingine ni Moses Phiri. Moses Phiri ni mchezaji ambaye alivyokuja kwenye klabu ya Simba akitokea Zanaco alionekana ni mchezaji ambaye alikuwa ni hatari zaidi, na hasa kipindi ambacho mashabiki wa Simba wataendelea kumkumbuka Moses Phiri ni kipindi cha Mgunda. Tunazungumzia Mgunda, kipindi hicho mchezaji huyo aliweza kufanya vizuri sana hadi mashabiki wakampanga jina la Jenerali, na ni kweli aliweza kuthibitisha ujenerali wake. Lakini kwa hivi sasa baada ya kupata majeruhi na ujio wa Robertinho, na sasa hivi Benchika ni mchezaji ambaye anaonekana hana furaha kabisa ndani ya viunga vya Msimbazi, na tetesi kubwa zinamhusisha mchezaji huyu kuweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young African, kwa sababu ameomba kuvunjiwa mkataba ili aweze kuwa huru na kuweza kujiunga na klabu nyingine hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wetu wa Kabwema TV ni kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.